Lakini neno linasema usikate tamaa ya kuendelea, Mungu ana jambo nawe. Usikate tamaa ya kuendelea, Mungu ana jambo nawe. Na akasoma maandiko yale yale Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka 15. Aliyefika asome Kutoka 14. Na ujumbe nilibadilishiwa usiku saa 10. Ujumbe nilioandaa haukuwa huu. Nikasema huyu aliyeshuhudia inawezekana unamuhusu nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Ujumbe nilioandaa haukuwa huu. Huo nitaufundisha jioni Mungu akitupa neema. Karibu.
Kutoka 14 mstari wa 10 hadi wa 15. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya. Ni muhimu sana kuendelea mbele. Si vema kusimama hapo ulipo. Mara nyingi unapovunjika moyo, unapokata tamaa, wengi hawaendelei. Na hatari sana unapovunjika moyo, mtu wa Mungu. Shetani huwa anapata nafasi ya kukushambulia zaidi, anakupiga hasa, na usipokuwa mwangalifu unaweza kabisa ukaachia ulimwengu huu ukaondoka, wakati si wakati wa Bwana. Nimeona watu wengine wamekata tamaa sana hapo zamani mpaka ukafikia hatua isiyo njema. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kunishuhudia, alipata msiba wa mtu aliyekuwa amempenda sana, na alishtuka kifo kile kwa sababu hakukitegemea, na ile huzuni ilipelekea yeye akazimia. Alipozimia, akiwa katika hali ya kuzimia, sauti ikamwambia, sasa unakufa. Ndipo alipokurupuka huko kwa aliko, akaanza kukemea ile roho. Akakemea ile roho ya mauti ndani ya kimoyomoyo. Sasa alikemeaje huko ndani sijui, lakini ikamfanya azinduke. Kwa nini alikata tamaa? Mwambie jirani yako, usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Hawa wana wa Israeli walipo maadui wanakuja, kwa sababu waliweza kuondoka katika nchi ya Misri, eneo lile walilokaa na kaa, waliweza kuondoka. Na kwa sababu waliweza kuondoka, wakajua kwamba wamefaulu. Na aliyeruhusu waondoke ni Farao mwenyewe, akasema ondoka na vitu vyako vyote, muondoke, muondoke, muondoke. Baada ya kipigo kile cha kwanza cha mzaliwa wa kwanza, akaona sasa hii italeta shida mpaka katika nyumba ya kifalme. Kwa hilo akasema kwa kweli muondoke, siwahitaji. Lakini walipoondoka huku nyuma alipoketa akasema hapana, Nafikiri nimechukua uamuzi sio sahihi. Akaamua kutengeneza jeshi lake, wakajipanga waendelee kumfuatilia. Bwana asifiwe. Mara nyingi shetani ukimshinda huwa anakuaga na malipizi fulani, anapenda kufuatilia, hakubali kiurahisi. Kwa hiyo anataka tu aendelee kukusumbua ili apate kukuharibia. Haleluya. Wana wa Israeli hawakutegemea kwamba Farao atakuja tena. Akaona jeshi kubwa, vumbi linatoka kule nyuma, wakiangalia mbele kuna bahari. Wengine wanasema kushoto na kulia kulikuwa na majabali yale makubwa hawawezi kupanda, na wamekwenda safari ndefu. Wengine walikuwa wameshachoka na watoto wadogo, wamama, wengine wajawazito na vitu vingi, wengine wazee. Ikaonekana kuwa ni ngumu. Wakamgeukia Farao, wakaanza kumlilia. Wakamwambia, sisi tulikuambia haya mambo usianzishe. Usianzishe haya mambo. Ona sasa wanakuja kutuulia hapa. Wakati tungekufa kule tungechimbiwa makaburi vizuri, tungekufa kwa amani. Walikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingine unapoanza safari yako, unapokuta mahali kuna kukata tamaa na kufikiri kwamba labda maamuzi uliyofanya hayakuwa sahihi, lakini unapaswa kumwangalia Bwana. Haleluya. Ndipo Musa alipata neno hili la ujasiri, akawaambia wana wa Israeli. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hilo neno lishike. Hilo neno ndilo litakalo kutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine katika maisha yako. Na inawezekana kila mmoja anapitia katika changamoto mbalimbali. Mungu akutetee leo kupitia neno hili. Haleluya. Na Mungu anasema waambie wana wa Israeli wasonge mbele, waendelee mbele. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4 na wa 5. Hesabu 21 mstari wa 4 na wa 5.
Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Mule walimopitia mlikuwa maeneo magumu magumu. Kulikuwa na shida. Wakaona sasa hii njia mbona imekuwa tabu, mbona mateso safari hii? Kwanza tunakoelekea hatujui tunaelekea wapi. Na hatujafika huko. Hatuna uhakika na tunakoenda. Tunajua tulikokuwa tumekaa, ingawa tulikuwa tunateseka, lakini tulikuwa na uhakika wa kesho yetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo wakaanza kumnung'unikia Mungu na Musa, kwa nini kututoa? Bwana asifiwe. Kama hujui unakoenda, rahisi sana kunung'unika. Kama hujui kule unakoelekea. Na mara nyingi Mungu anapotupeleka mahali, sio wote wanaoelewa kusudi la Mungu. Amen. Kwa kawaida mwanadamu hataki mabadiliko. Anapenda kukaa au kuwepo pale pale alivyo. Pale pale alipo, kwa sababu anakuwa amemazoea. Na Mungu anapotaka kufanya mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, Wakati wote lazima kutakuwa na maumivu katikati ya watu. Bwana asifiwe. Na watu hawataki maumivu, wanataka kuwa comfortable. Wanataka kuwa katika hali ya utulivu. Hawataki shida. Sasa watu wengi hapa wakafa moyo. Haleluya. Yapo mambo ya kuvunja moyo katika maisha yetu. Na sasa hivi tunakaribia kumaliza mwaka 2024. Ukiangalia Januari mpaka sasa, maeneo ambayo umeyapitia, mipango uliyopanga mbalimbali, unaona kama vile haujafanya kitu chochote. Hii nayo inavunja moyo. Inawezekana ulimwomba Mungu mwaka huu nataka A B C D. Nifanikishe Mungu mwaka huu nifanye. Ukiangalia inawezekana bado hujakamilisha hata robo au nusu, hujafika. Kama wengine haijafanyika kitu chochote. Hilo nalo linavunja moyo, linakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini leo nakupa neno la kukutia moyo. Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyekuokoa juzi akakuokoa na jana, ndiye atakayekuokoa na leo. Na kesho pia hatabadilika, ni yeye yule yule. Haleluya. Wewe usikubali watu wanavyosema. Kwa sababu hakuna neno jema kutoka kwa mwanadamu pasipo kutumwa na Mungu. Mwanadamu atakupa neno la kukuvunja moyo na kukatisha tamaa siku zote. Mazingira yanaweza akasababisha yawe tofauti. Shetani anaweza akakucheka sana katika mambo mbalimbali. Ndugu anaweza akasema maneno yasiyofasa badala ya kukutia moyo na kukuwezesha. Wakati mwingine hata mtu ambaye hukumtegemea anaweza akakupa neno lisilokutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakutia mtu ambaye hukumtegemea kabisa. Huyu ukitegemea kwamba atakutia moyo, atakuwezesha. Nimewahi kuvunjwa moyo na watu ambao sikutegemea wanivunje moyo. Haleluya. Na wakati mwingine nikakaa chini mpaka nilipoulizwa unafanya nini hapo, inuka. Ndio niliposonga mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua, nawaambiaga watu, Hana alipokwenda kuomba alikuwa anaomba kwa ajili ya uzao wake na vile alivyokuwa anachekwa na Penina. Lakini alipoingia hekaluni, unasemaje mchungaji wake alivyomwambia? Mlevi wewe, sio? Ni neno la kutia moyo, la kuvunja moyo. Wakati umefunga siku mbili tatu wiki, alafu mchungaji anakuambia wewe ni mlevi. Lakini yule mama alikuwa mnyenyekevu, hakujibu vibaya kwa mchungaji wake. Akamwambia, baba, hapana, wala sijapitisha divai hata toni, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya. Akamwambia basi Mungu akutendee. Na Bwana akamtendea. Haleluya. Bwana asifiwe. Si kila jambo unalopitia manake ndio mwisho wako. Sio kila jambo ambalo unapitia katika maisha yako ndio linakutabiri wewe kwamba ni kushindwa kwako au ndio mwisho wako. La hasha. Mambo mengine tunayapitia ili tuvuke katika eneo ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu ana namna nyingi za kututengeneza. Wana wa Israeli mbele ya bahari, Mungu alitengeneza njia, haukuwa mwisho wao. Wao walifikiri hawataweza, watakutwa pale na Wamisri. Walitegemea watauawa pale, ndio maana wakasema makaburi yetu kweli yaishie hapa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuona njia baada ya hapo. Hawakuwa na mtumbwi wa kuwavusha. Kwa hiyo walijua kwa vyovyote vile mwisho wetu sisi ni hapa.
Wakati mwingine unaweza ukawa huoni njia mahali popote pa kupita kulingana na matatizo, shida na mengi ambayo umekutana nayo katika maisha yako. Na si ajabu ukaona kwamba hapa sasa nimefika mwisho. Haleluya. Na kutangazia leo, mwisho bado haujafika. Kuna njia hapo hapo Mungu ataitokeza. Kuna njia mbele yako ambayo imefichwa. Jambo, Mungu ana shida na wewe, ana kazi na wewe. Mungu hawezi kukuokoa alafu akakuachia njiani. Lazima akufikishe mbinguni. Mungu haanzishi jambo la baraka maishani mwako alafu likaishia katikati. Labda mwenyewe uamue kukataa. Bwana asifiwe. Lakini kama ukiamua kumng'ang'ania Mungu, Mungu ana jambo jipya anakwenda kulitenda. Anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Haleluya. Kwa hiyo shida zinaweza zikakutengenezea njia, na shida zinatupeleka sisi katika kulitenda kusudi la Mungu. Haleluya. Lakini nani anataka shida? Kila mtu anataka raha, hataki matatizo. Lakini matatizo yanakutengenezea wewe mahali ambapo utakaa salama, utaona uponyaji wa Mungu maishani mwako, utatiwa nguvu kwa upya. Haleluya. Bwana asifiwe. Isaya 43:18-19 anasema hivi. Kifika kabla mimi soma. Isaya 43:18-19.
Neno la Mungu linasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Anzia 18.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Haleluya. Anasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Usikumbuke ule uzoefu wako. Haya ndio mambo ya zamani, hayaonyeshi uweza wa Mungu, hauonyeshi ukuu wa Mungu, hauonyeshi, haukuambii kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza kutengeneza njia. Mungu anaweza kusababisha uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia uzoefu ulionao, yale uliyokwisha kuyafanya, unaona hauoni mahali ambapo unaweza kutokea. Bwana asifiwe. Na kila mmoja ana changamoto zake. Mwingine ana changamoto za kibiashara, biashara haiendi vizuri. Mwingine kazi haiendi vizuri. Mwingine ana tatizo kwenye ndoa yake. Mwingine watoto wanamsumbua. Mwingine wazazi wake anaona wapo katika hali ambayo angependa wasiwe katika hali hiyo. Mwingine masomo yao yanapata tabu, anakiangalia kila akijaribu masomo yanakuwa shida, ada hana. Akienda kwenye mitihani anapiga mweleka. Kila anachofanya anaona kila kitu kinakwenda tofauti na vile ambavyo anafikiri. Hii inaweza akasababisha akasema, sasa Mungu, si uliniokoa? Mbona haya yanatokea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila changamoto ambayo unakutana nayo, Mungu anakutengenezea njia hapo. Haleluya. Maandiko yanasema, Mtume Paulo anazungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 na mstari wa 13. Anasema majaribu hayakuwapata ninyi isipokuwa yale yaliyo ya kawaida ya wanadamu. Na hata hivyo Mungu ataweka mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Bwana asifiwe. Wakati mwingine milango tunaitengeneza badala ya kuacha mlango wa Mungu. Amen. Wakati mwingine mlango uko ndani ya hilo jaribu. Lazima uingie ndani ya hilo jaribu. Wakati mwingine tunafikiri kwamba ili Mungu kuonyesha kwamba ni ameniokoa nisiingie kwenye jaribu. Ndivyo tunavyofikiri, ndivyo tunavyopanga.
Ili nisiingie kwenye jaribu nisiumwe. Ili nisiingie kwenye jaribu nisikose hela. Ili nisiingie kwenye jaribu kila kitu kiwe shwari. Ninavyotaka mimi ndiwe nivyo. Kwa hiyo Mungu niepushe, Mungu niepushe, Mungu niepushe, Mungu niepushe. Haleluya. Kama Mungu niepushe, waliomba Shadrach na Meshach na Abednego kwenye ile tanuru la moto. Wale ndio waliomba, Mungu tuepushe tusiingie kwenye huu moto. Haleluya. Lakini hawakuingia. Hawakuingia kwenye moto. Haleluya. Wewe unafikiri hawakuomba kama unavyoomba wewe? Lakini ilibidi waingie kwenye moto, maana njia ndiyo ipo kwenye moto. Wakati mwingine njia yako ya kukutoa iko ndani ya moto. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hapo sisi wengine tunagoma kuingia kwenye moto. Lakini Biblia inazungumza wazi, tunapitishwa kwenye moto. Anasema kama wewe ni dhahabu lazima upitishwe kwenye nini? Ili uwe utoke pale unang'aa, unang'arishwa. Moto kazi yake ni kusafisha dhahabu. Moto kazi yake ni kuondoa takataka kwenye dhahabu. Moto kazi yake ni kuhakikisha kwamba kila kisicho cha dhahabu kisibaki, ili kinachotoka iwe pure gold, iwe dhahabu kamili. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatupitisha, anatuachia tupite ili tutokee kama dhahabu iliyo safi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua Yusufu asingeweza kufanikisha ndoto yake. Ndoto yake isingeweza kutimia kama asingelitupwa shimoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kule kutupwa shimoni si ajabu. Si Yusufu alisema, yani ndugu zangu kabisa, yani hawa ndugu zangu nikitoka humu, yani Mungu nikinitoa humu, nafikiri nitampiga upanga mmoja baada ya mwingine walionitumbukiza humu shimoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na anavyokuona wewe ndivyo ungefanya hivi hivyo, kwamba ungetoka kule shimoni, waliokutumbukiza wangeipata mmoja baada ya mwingine, ungewashughulikia kimya kimya. Haleluya. Namshukuru Mungu, waliyemtoa ni wale waliomuuza. Haleluya. Sasa wewe baada ya kutushughulikia sisi tunakushughulikia, tunakuuza ukawe mtumwa. Aliona kupitia shimoni ingekuwa ndio kifo chake, lakini Mungu akatengeneza njia, akamtoa shimoni, akamuuza. Sasa mimi niliyekuwa kwa baba yangu na mama yangu nakula nachotaka, nikitaka kuchinja mbuzi na chinja ninakula, leo nakwenda kutumika kama mtumwa, nauzwa na ndugu zangu, asijue ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ulikuwa mpango wa Mungu unamsukuma, unampeleka. Wakati mwingine mpango wa Mungu unaweza ukajisikia kama vile uliyedhalilishwa, kama vile uliyedhalilishwa, kama vile uliyetupwa, kama vile ambaye, yani mbona mimi itakuwaje? Haleluya. Bwana asifiwe. Alinishuhudia mtumishi mmoja wa Mungu muda mrefu. Yeye alikuwa mwalimu wa Bible School, chuo cha Biblia. Kwa hiyo alifundisha wachungaji wengi. Alifundisha wachungaji wengi sana. Sasa mchungaji mwingine aliyemfundisha akaenda kuanzisha kazi ya Mungu huko. Kazi ikawa mzuri, ikakua. Sasa yeye siku moja akapita katika maeneo magumu katika maisha baada ya kuwa mwalimu. Akawa hafundishi tena, Akapita changamoto ambazo hakuzitegemea katika maisha yake. Siku moja akaamua kumtembelea yule mchungaji ambaye amemfundisha. Akawa amechelewa. Kwa alipofika pale akakaa. Sasa yule mchungaji sijui alimuona ama hakumuona, sielewi. Sasa na mwenyewe anasimulia, anashuhudia. Nikasema akawa yeye akasimama kuhubiri. Sasa mimi najigeuza geuza anione, yeye hanioni. Unaona? Hanioni. Yaani hanioni hapa nilipo. Mara anainuka, mara anakaa, mara anainuka kama aliyepoteza kitu fulani. Alitegemea kwanza tangu mwanzo alitegemea kwamba angemwita njoo mbele, kakae madhabahuni. Hakuitwa. Alitegemea kwamba kwa vyote vile aliandaa na ujumbe, kwa sababu kwa vyote ataniambia nihubiri mimi. Hakupewa nafasi ya kuhubiri. Sasa nikawa nashangaa, huyu bwana anioni vipi? Mbona kama ananidharau? Lakini yule alipokuwa anatushuhudia alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo Mungu anaweza akakupitisha mahali ambapo nia yake akufundishe au akufikishe mahali fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapitishwa maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Wakati mwingine Mungu anaonyesha anataka kuona unyenyekevu wetu. Bado tutamwangalia Mungu, bado tutamtazama Mungu, bado tutamtumikia Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wanakuingiza shimoni. Wao wanafikiri kwamba wanakumaliza, lakini Mungu anataka kukupeleka Misri ukawe waziri mkuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Shimo lako ni lipi? Wewe ndio unajua. Unaingizwa kwenye shimo la namna gani, wewe unajua. Amen. Sasa ukitambua usijikurupuke, yani usifanye purukushani. Usifanye purukushani kwa sababu utajiumiza mwenyewe. Kwa sababu lazima utaingia. Haleluya. Kwa sababu Mungu anataka upite humo, lazima utaingia. Kwa hiyo ukitambua utaingia shimoni, kwa wakati wake utatoka. Haleluya. Na ukishatoka kila mtu atajua Bwana amekuita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo leo. Dakika zilizobaki Mungu anaweza akatenda jambo. Mungu si mwanadamu. Mungu ni Mungu. Mungu anaweza akatenda jambo kama alitengeneza njia baharini. Hivi hilo tatizo lilonalo Mungu kwake likoje kwake? Yaani wewe unaliona kubwa sana kuliko kupasua bahari. Haleluya. Bwana asifiwe. Tatizo lako si kubwa kama kupasua bahari ambayo Mungu mwenyewe aliiumba, aliitengeneza, akatengeneza njia katikati ya bahari. Alafu walivyokuwa wale watu, hakuna aliyeambiwa piteni hapa, wote walikimbilia baharini bila kufikiria kwamba hivi akirudi maji haraka hapa itakuwaje? Si tutazama wote baharini. Unajua saa ya Mungu ikifika, haleluya, ni nyingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakukata tamaa. Pamoja na kuingizwa kwenye ziwa la moto, bado walitumaini. Na maandiko anasema mfalme akamwona mtu wa nne ndani ya moto, anasema ni kama ni mwana wa miungu. Kumbe Yesu Kristo alikuwepo pamoja nao. Walipoingia kwenye moto, Yesu hakuwaacha, akaingia nao kwenye moto. Bwana asifiwe. Inawezekana unaingia mahali ukafikiri uko peke yako. Je, naye Yesu?
Ukikata tamaa manake Yesu utamwacha pembeni. Lakini ukiwa na ujasiri hutamwacha Yesu wako. Utaingia naye, utatoka naye. Haleluya. Na hilo ndicho kinachopaswa kuwa. Uingie naye, utoke naye. Haleluya, haleluya. Maana yeye atakuwa pamoja na wewe. Anasema sitakuacha hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Unajua ukisoma Biblia vizuri utaona jinsi ambavyo hata waliotutangulia walipita katika maeneo magumu. Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini bado alikutana na changamoto nyingi katika maisha yake kabla hajawa mfalme. Alianza kwenda akaenda kupigana na Goliati. Kweli siku ile akamsifia mfalme akachukia, akasababisha aingie katika matatizo Goliati. Daudi akaanza kufukuzwa. Daudi akawa mtu wa kukimbia kimbia. Haleluya. Wakati mwingine alijifanya kama kichaa ili apone, akaingia pangoni ili ajiponye, akala visivyoliwa ili apone. Daudi alipitia mengi, lakini ulipofika wakati walisema tunamtaka Daudi awe mfalme wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamtaka Daudi awe mfalme wetu. Mpaka leo tunazungumza mji wa Daudi. Amen. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Haleluya. Mwambie kuna jambo zuri mbele yako. Amen. Unajua mtu aliyekata tamaa hata ukimwambia hivyo hakuangalii. Yaani amekata tamaa kiasi kwamba amechoka, anaona kama unamchosha. Mwambie tena, mrudie, usikate tamaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15 kuanzia mstari ule wa 21 mpaka 28, kuna mwanamke mmoja ambaye hakukata tamaa. Tunasoma habari zake mara nyingi. Mathayo 15:21 mpaka 28.
Neno la Mungu linasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke tunaona jinsi ambavyo alikutana na Yesu akitegemea muujiza, lakini alichokutana nacho tofauti. Yalikuwepo vitu vya kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Alipoomba binti yake apone, anaambia sio vizuri kuwapa chakula cha watoto na wapa mbwa. Manake yeye ni mbwa. Watu wa mataifa, watu wa dunia walikuwa wanachukuliwa kama watu ni mbwa. Maana alikuwa Mkananayo. Akaona. Lakini huyu mwanamke hakukasirika. Bwana asifiwe. Unajua nilipokuwa nasoma nikajua kwamba kumbe hasira wakati mwingine haitendi haki. Inaweza ikakunyima haki yako hasira. Angalia sana wewe unayekasirika kwa haraka. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie. Unajua hasira unaweza ukalala na njaa wewe mwenyewe kwa ajili ya hasira zako. Kule kwetu kuna neno, kuna msemo anasema hasira za mkisi.
Furaha ya nani? Mvuvi. Anakasirika, anajirusha juu, alafu anatumbukia kwenye mtumbwi. Si kitoweo tayari? Bwana asifiwe. Si wewe kumwona mtu mwenye hasira akafanikiwa. Wote wenye hasira wanapata hasara. Mwambie jirani yako usiwe na hasira. Wewe umeokoka. Haleluya. Sisemi hakuna maudhi, maudhi yapo. Lakini Biblia inasema hasira inakaa kifuani kwa, sio mimi. Sio kusema mchungaji amenitukana. Biblia inasema hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu hakushikwa na hasira akasema sawa baba, lakini hata hao mbwa wanakula makombo yanayoanguka mezani kwa mabwana zao. Mimi naomba hayo makombo tu. Yesu akaona hii imani imevuka mipaka. Akasema kwa imani hii, kwa kweli wewe mwanamke, pokea haja ya moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unyenyekevu nao unalipa. Unajua wakati mwingine tunashinda kunyenyekea, tunataka kujionyesha sisi ni wakubwa, lakini nyenyekea. Haleluya. Ukiwa ukinyenyekea, Mungu atakupitisha mahali panapopasa. Lakini mara nyingi hatutaki kunyenyekea. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako jifunze kunyenyekea. Kwa sababu kunyenyekea kuna kufanya ufikie hatua fulani kubwa. Na Biblia ndio inasema roho ya kiburi, maangamizo yanakuja, roho ya kiburi inatangulia kabla ya maanguko, kabla ya maangamizo ya mtu. Haleluya. Lakini ukinyenyekea, kuna vitu vizuri mbele yako vitakuja tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akuumbie roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unyenyekevu wa huyu mwanamke ulisababisha binti yake apone, akawa mzima. Haleluya. Binti yangu amepona. Hata uninyime hiyo kuku, uninyime nini, wala sina shida gani, shida gani tena. Binti yangu amepona. Shida yangu Bwana amekutana nayo. Nimalizie kusoma Zaburi ya 23. Mstari ule wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu awe mchungaji wako siku zote. Katika mambo ambayo maishani mwako uhakikishe unatunza, tunza uhusiano wako na Mungu wako. Yaani upite katika maeneo yoyote magumu maishani mwako, tunza. Hii inakwambia kabisa, tunza uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Hata mtu akikukasirisha akufanyeje, lakini tunza uhusiano wako na Mungu. Ukikosa kutunza uhusiano wako na Mungu, shetani anapata nafasi kubwa sana ya kukupiga na kukuharibia mambo yako mengi, kwa sababu hakuna wa kukutetea. Unapotunza uhusiano wako na Mungu, manake ulinzi wa Mungu bado uko pamoja na wewe hata kama unapita maeneo magumu. Lakini usipokuwa na Yesu maishani mwako, umeshaharibu, umeshamkasirisha na yeye ambaye anakuongoza katika njia yake. Basi manake huna ulinzi wa Mungu. Tegemea majaribu, kuharibikiwa na mambo mengi kuchafuka katika maisha yako, kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Wengine wanakasirika katika kipindi kigumu katika maisha yao, mwisho anajikuta katika kutenda dhambi na kumkosea Mungu. Usitegemee kushinda katika jaribu ulilo nalo. Hautavuka kwa sababu hakuna wa kukutetea. Huyo wa kukutetea tayari umeshaharibu naye. Kumbukumbu ya 23 mstari wa 14 anasemaje? Tusome hapo, halikuwepo katika somo. Kumbukumbu 23:14.
La Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako.
Sulia hapo. Mungu hutembea, hututembelea. Anafika nyumbani kwako, anafika kazini kwako, anafika kwenye biashara zako, anafika kule shuleni kwako, chuoni kwako, anafika kila eneo ulipo. Mungu huwa anatutembelea. Kama ulikuwa hujui, mpaka nyumbani kwako Mungu huwa anakujaga. Anakuja wakati wote wewe, anakuja usiku, mchana, jioni, asubuhi, Mungu anakuja. Haleluya. Endelea.
Na kukutolea adui zako mbele yako.
Nia yake nini Mungu kutembelea? Ni kukuondolea adui zako. Wale wanaokupiga vita wale anawaondoa. Wale ambao wanakuudhi anawaondoa. Wale wanaokufanyia hila anawaondoa. Wale wanaotaka kukuchawia anawapiga. Haleluya. Ndio kazi ya Bwana kututembelea ili maadui zetu wasituweze. Endelea.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako.
Kituo chako maana hiyo lazima kiwe kitakatifu. Manake mambo yako yanayokuzunguka yawe safi. Asikute nini?
Kitu chochote.
Endelea.
Asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha.
Asije akakuta kitu kichafu katikati ya pale akageuka akakuacha. Haleluya. Na Mungu akikuacha tegemea kupigwa. Bwana asifiwe. Labda kama neema ipo ukimbilie kwa Yesu, mwambie Bwana ni rehemu. Upate maombi, Mungu akurehemu, akutakase. Vita vingine vinakuja ni kwa sababu tumekosa. Kama umekosa, tafuta kutengeneza na Mungu ili vita vile Bwana aingilie kati. Usipotengeneza vita vile havitakoma, isipokuwa kitakuja moja baada ya nyingine. Mungu akusaidie. Anasema sitapungukiwa na chochote kilicho. Kwa hiyo tunapokuwepo chini ya uongozi wa Mungu kama mchungaji wetu, Bwana anatulinda. Tunaridhishwa na utoshelevu wake, maana yeye ni mchungaji wetu. Haleluya. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako, tuko mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ana makusudi. Kabla sijaendelea, nimuite Mama Baraka aje hapa mbele, maana ameitoa sadaka akiamini kabisa Mungu amtangulie. Na sisi kama kanisa tunaungana naye kuomba. Na kama kuna mwingine anasikia ndani ya moyo wake vita alivyo navyo anahitaji Mungu aingilie kati, sogea hapa mbele pia. Roho Mtakatifu yuko kazini, yeye asimame pamoja na wewe kupigana ili akushindie pale ambapo Bwana anahitaji atende. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante.
Twasema asante Mungu wetu, twasema asante.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante.
Haleluya, twasema asante. Wazee wa kanisa wasimame nyuma, alafu nifuatishe. Funika macho yako, kila mmoja afunike macho tunapomsogelea Mungu. Yeye ndiye Bwana wa vita. Wewe uliyefika hapa mbele, amini kwamba Mungu ndiye Bwana wa vita. Vita vyako ni vita vya Mungu, na Mungu anahitaji apigane kwa ajili yako. Na kabla hajapigana, kama tulivyosoma, yeye anatembelea katika vituo vyetu ili apate kutuondolea maadui zetu. Maadui zako wanafikia mwisho leo. Baada hapo utawaona tena. Mungu atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Lakini funika macho yako, ufuatisha maneno haya ukiwa umeweka mkono wako moyoni. Mwambie Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja,
Ninaomba unirehemu.
naomba unirehemu
Mahali nilipokosa Mungu, unisamehe.
mahali nilipo, unisamehe,
Kwa damu yako ya thamani unitakase.
damu yako ya thamani unitakase,
Nipate kibali mbele za uso wako.
nipate kibali mbele za uso wako.
Napoleta vita vyangu madhabahuni pako Bwana, wewe ukawe Bwana wa vita, ukapigane kwa ajili yangu, ukanishindie Bwana.
Napoleta vita vyangu madhabahuni pako, wewe ukawe Bwana wa vita, ukapigane kwa ukanishindie.
Nipe kibali machoni pako Yesu, ukanitetee katika kila eneo la maisha yangu.
Nipe kibali machoni pako Yesu, ukanitetee katika kila eneo la maisha yangu.
Baba, najikabidhi mikononi mwako sasa katika jina la Yesu.
Baba, najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu.
Sasa wewe ndio mwenye vita unaokutana naye, utasema ndani ya moyo wako mbele za Mungu wakati tunaomba kwa ajili yake. Wewe utasema kimoyomoyo eneo ambalo Bwana unataka aingilie kati. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko katika madhabahu yako, mfalme wa wafalme. Hili neno ni neno lako Yesu Kristo. Uliwavusha wengi katika matatizo mbalimbali, waliokulilia Bwana wa mabwana, ukawaondoa katika dhiki zao, katika mateso yao na tabu zao. Mungu, siku zote una makusudi ya maisha yetu. Ninakusihi Bwana wa majeshi kwa ajili ya mtu huyu aliyesimama katika madhabahu yako, mfalme wa amani. Mkutana na nguvu zako Yesu Kristo. Jeshi la malaika lenye miali na mapanga ya moto likasimame mbele yake sasa, likatangulie katika vita vyake, na vunja kila falme, mamlaka wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nguvu zote za uchawi, ushirikina, mamlaka za kuzimu, kila nguvu ya uharibifu, mipango mibaya ya wanadamu naivunja kwa jina la Yesu. Kila kusudi baya katika nyumba yake, katika ndoa yake, ofisini kwake, kwenye biashara yake, katika vyote anavyovifanya, Bwana Yesu kawe jemedari wa vita vyake, akashinde katika jina la Yesu. Nateketeza kazi za shetani, nateketeza mamlaka za giza, nateketeza mamlaka za kuzimu, nateketeza roho za uharibifu, nateketeza kazi za shetani. Toka adui, toka shetani, toka mamlaka za giza, toka nguvu za kuzimu, toka uharibifu, toka mamlaka za giza. Na pisha katika jina la Yesu Kristo, na pisha katika jina la Yesu Kristo. Toka adui, na pisha kila nguvu ya adui, ushindi ukapatikane juu yake kwa jina la Yesu. Na vunja kazi za shetani, na vunja mamlaka za giza, hila za shetani zikashindwe juu yake. Toka adui, achia kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, uponyaji wako ukawe juu ya mtoto huyu, weka uzima, vifungo vikaachie katika jina la Yesu Kristo. Mtetee Bwana, Bwana wa vita, pigana kwa ajili yake, akauone utukufu wako Bwana, ukamshindie, ukampiganie, ukamponye, ukawasambaratishe maadui zake. Maana Bwana amesema watakuja katika njia moja, lakini katika njia saba utawatawanya. Katika jina la Yesu akapokee. Bwana Yesu kamtetee, kamshindie, kampiganie na kumfanikisha katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako Bwana ikawe juu yake, ukamfunike kwa damu yako ya thamani, ulinzi wako usiokoma. Bwana Yesu, ukawafunike watoto hawa katika jina la Yesu. Vita vyote vikashindwe, mamlaka za giza, nguvu za mashetani na mapepo na vunja kwa jina la Yesu. Toka adui, vita vyake vikawe vita vyako Kristo. Bwana, ukapigane kwa ajili yake katika jina la Yesu. Kamtetee, kamshindie na kumfunika kwa damu yako ya thamani. Neema yako Yesu Kristo ikamfunike, e Bwana, ukamshindie, mwezeshe, tengeneza njia mahali ambapo njia haijatengenezwa katika jina la Yesu. Nakemea kazi za shetani, toka adui na kuapisha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu navunja kazi zako shetani. Toka, achia, toka mamlaka za giza, toka nguvu za kuzimu, toka uharibifu wa ibilisi, toka mamlaka za giza, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie katika jina la Yesu. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka mizimu, toka maagano ya kishetani, na yavunja kwa jina la Yesu, na yavunja kwa jina la Yesu. Toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu na kukemea ushindwe maishani mwake. Ninakufunga katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, kakutane naye kila zito alilonalo. Bwana Yesu, tengeneza njia, vifungo vikamwachie katika jina la Yesu Kristo. Kamponye na kumtetea. Bwana, mfunike kwa damu ya kwa thamani, na teketeza kazi za adui juu yake zikashindwe maishani mwake katika jina la Yesu Kristo. Wokovu, uzima, uponyaji na ushindi. Bwana, tengeneza njia maishani mwake katika jina la Yesu Kristo. Vita vyote vikawe vita vyako Bwana Yesu, ukawe jemedari wa vita maishani mwake. Toka shetani, uachie maishani mwake roho, nafsi na mwili, vyote na vileta madhabahuni pako Kristo katika jina la Yesu. Shetani una mamlaka juu yake. Bwana Yesu, kamtetee. Ushindi, neema yako Yesu Kristo kamfunike. Na kemea kila kazi ya adui. Toka shetani, toka mamlaka za giza, toka nguvu za adui, toka uharibifu wa ibilisi. Yote shetani umekusudia juu yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu yakashindwe. Bwana Yesu, mtetee mtumwa wako Bwana, mfunike, ameweka maisha yake kwako Kristo. Bwana, ukamtetee, uzima, nguvu na uponyaji wako kawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Vita vyake vikashindwe milele katika jina la Yesu Kristo. Toka shetani, roho, nafsi na mwili wake vinakuja kwako Kristo, madhabahuni pako. Shetani, achia kila eneo la maisha yake, vifungo vyote vikamwachie. Bwana Yesu kamtetee, Mungu kamshindie, mfunike kwa damu yako Yesu. Neema yako Yesu simpungukie, e Bwana. Vita vyake vikawe vita vyako Kristo. Bwana, ukatengeneze njia katika jina la Yesu Kristo.